Asubuhi tulipokuwa nashughulika kwa mtu ambaye aliaga kwa kijiji chetu hapa, tukasikia kuna nduru kwa mzee anaitwa Rogony, mahali watu wameuliwa. Tukakimbia tukapata mtu anaitwa Victor ameua ndugu yake na village elder. Ningeomba kama mzee kijiji tupatiwe security kwa sababu mzee kijiji Anthony Koskei hakuwa na husika na maneno ya shamba, pia na ya familia. Na hii familia ya Rogony kuna historia yake, ilikuwa heri ya vita tangu zamani. Kuna mwingine alikufa na hiyo mwingine tena aliua mtu ya mtu. Sasa ningeomba serikali tuketi chini kama wa kijiji tutatue, ama hawa watu wahamishwe. Hiyo siwezi ficha hiyo, wahamishwe watatue maneno mahali walitoka, kwa sababu imeambukiza kijiji dhambi zao. Mtu kama Koskei ako na familia mingi sana na ameuliwa na hakuwa anahusika na maneno ya familia. Hii kijiji machiefs wamekuja mara mingi kutatua shida yao. Ningeomba wakijiji tukae tuone suluhisho ya kudumu. Suluhisho yangu ni kuhamisha, alafu watu wengine wakae.
Tulipata masimu kwa wakaaji wa Kaliet Central, walituambia ya kwamba kuna matendo imetokea katika kijiji chao. So walipotuambia tukafika hiyo scene haraka. Kufika, kuna kijana mmoja anaitwa Victor Chirchir alikuwa ameua watu wawili, alafu kuna mwingine alikuwa amejeruhi kwa kichwa, alikata yeye kwa kichwa na kwa mkono. So sisi kama administration tunasema pole na tunakemea kitendo kama hicho katika hii area yetu. Naomba next time kitendo kama hiki kitokea, nafikiri kuna njia mwafaka ya kufuata, kuna njia ya sheria, alafu vile vile kuna wazee wa vijiji na wa nyumba kumi. Kukiwa na mzozo ya shamba, mtu aripoti hiyo maneno kwa mtu wa nyumba kumi ama mzee wa mtaa, ndio hiyo maneno itatuliwe, iwekwe kwa meza, inyoroshwe vizuri. Ndio hiyo ndio maoni yangu. Thank you.